Swali la leo ni je, mahusiano ya wapenzi wanaotofautiana kiuchumi yanaweza kudumu? Deep. Je, mahusiano ya wapenzi wanaotofautiana kiuchumi yanaweza kudumu? Hey, jiangalie hapo alafu mwangalie na mwenzio. Hapa of course tunaongelea wapenzi labda wa chumba pamoja na ambao wameshaoana kabisa. Na tunajua kabisa katika jamii nyingi mapenzi huzungumzwa kama jambo la hisia zaidi, yani feelings. Lakini ukweli ni kwamba hali ya kiuchumi pia ina nafasi kubwa mno kwenye mahusiano. Hapa ndo tunajiuliza sasa, je, mtu tajiri anaweza kumpenda au kuishi na mtu wa kawaida? Sipendi kutumia neno maskini, bila kuathiri uhusiano wao. Inawezekana? Tambo hazitazidi mle ndani? Kujivunia hakutakuwepo, pride na ego havitakuwa ndo vimetengamaa pale. Mkigombana, yule mwenye nazo zaidi haizi kuambia toka nyumbani kwangu, usishike vitu vyangu, sitawasaidia tena wazazi wako, ndugu zako sitawalipia tena school fees. Yani akutikise tu emotionally.